Tulikuwa tumeachia pale kwa part 3, part 2 tumeachia pale kwa usiku. Hebu tuelezee what happened mpaka wewe ukafika hospitali.
What happened? Yeah. So mimi nilikuwa kwa resort. Sasa hatufai kutaja hizo nini because you are so hawajalipia marketing.
Hawajalipia marketing.
So mi niko hapo nimelala 1 a.m. nikaanza kufeel, yani, you know when your body is so uncomfortable.
So guys, these are the challenges ambazo tulizi experience some days to our wedding, a day to our wedding.
Yeah. So hii hata ni some hours sasa to our wedding.
Hours, hours actually. Less than 48 hours.
Eh. No, less than 20, 24.
Sin Thursday.
24. So this is Thursday 1 a.m.
Sherehe zinaanza Friday.
Hii ni 1 a.m. So tuko Friday tayari.
Unajua nyumbani walikuwa washaanza sherehe Wednesday.
Walianza by the way mapema. Eh, watu wa Kenya wanapenda sherehe.
Walianza mapema. Yes, so usiku wa manane.
1 a.m. Ninaanza kufeel hot, but nimeacha fan iki, as in kuna baridi baridi, but me, my body is feeling so hot. Nimeanza kusweat. Nimeanza kufeel ni kama nataka kutapika. Hey, mi sijai feel hivyo. Na nikasema acha nikunywe maji and then I sleep. Nikakunywa maji and then I went back to sleep, but I couldn't sleep. I was so irritated, nina turn, nina turn. I was like, hapana. Acha nisimame ni feel kwani what's wrong with my body. So I stood up, naona miguu zinakataa kusonga and I can't stand straight. Nasikia tumbo sasa uchungu, lazima nikae hivi ndio ni feel kiasi iko better. Nikarudi kulala. It was so bad. I couldn't explain ni nini what I'm feeling. Singejua ni ugonjwa gani hii. So I took my phone na kupigia, huchukui simu.
Nilikuwa nimelala.
Hakuwa unachukua simu. I felt so bad. So nikatoka kwa hiyo room. Nikachukua simu yangu, I dressed up. Nikasema wacha tu nitoke. I felt bad. Unajua ile yenye una feel vibaya, unajua ile ugonjwa, unajua hii ni hospitali, hii si ile ya kulenga, because we are so used to kumeza tu zile dawa. Juu mimi uko na painkiller all the time. Hii si ya painkiller peke yake. I just need to go to the hospital. So initially ulikuwa ushanionyesha ile hospitali inakuanga somewhere hapo Kilifi, hapo tu town.
Yes.
So I was like, nikipata pikipiki itanifikisha, waende wanipime what's going on. Mind you guys, sijawahi enda hospitali.
So huo usiku.
Me, I've never been to hospital since, I think, I can't remember the last time I was in hospital. Mimi hata wewe, anytime uko na maumivu you cannot go to the hospital.
Mimi hata sikumbuki mwisho nilienda hospitali lini.
That was the day ulikuja hospitali sasa.
Hata hiyo ndio siku yenye sasa, because mimi unajua niliamka nikashtuka kwanza, missed calls nyingi. Unajua nilikuwa sababu ya ule uchovu, I think pia hata Mungu tu alikuwa ananiamsha kwa sababu mimi nikishachoka nalala mfululizo mpaka asubuhi.
Yeah.
Kwa hivyo nikavumbuluka kuchukua simu inaitana, naangalia
So before nini uchukue simu, nilitoka kwa room nikaenda kwa gate, nikaambia security, me I'm feeling so bad, nahitaji pikipiki niende hospitali. Akatoka nje haoni pikipiki. Do you know what I did?
usiku.
I don't think nilikwambia. Unaona hiyo resort, nilitoka kwa gate, I walked. Kumbuka it's 1 a.m.
Usiku.
There's nobody on the road.
Na by then ni mtaa ambao hata hauna security yake si nzuri.
Alafu nilikuwa nakumbuka kuna mahali tushaiona nini inaitwa nini, makaburi. So but sasa mi sahi I'm so determined, naogopa but I'm so determined. Natafuta pikipiki, I walked. Nikapiga kona ya kwanza ni giza. Then kulikuwa na mwanaume mwingine anapita hivi, najiambia, what have I done? So vile nilikosa pikipiki, kumbe huyo that gate man alienda akatafuta pikipiki, aliwacha gate akaenda akatafuta pikipiki, wakanifuata. Yeah, walinifuata wakakuja, nikapanda pikipiki, siku hata nasimama straight, nilikuwa tu nimekaa hivi kwa pikipiki. Aki, it was so bad. Nikaenda mpaka hospitali. So nikiwa hospitali sasa naona you are trying to really call me.
Wajua kitu kimoja ambacho kilinishtua ni umepiga na kando ya kwamba umepiga na callback haushiki. Nilitoka mbio usiku, nilikuja mpaka kufika kwa resort. Mtu wa kwanza alimpata ni soja. Nikamwambia, nikamuuliza mrembo wangu ako sawa?
Yeah.
Naona missed call zake nyingi. Akanambia Mrembo wako ametoka na hakuniambia ameenda wapi.
Sasa yeye hata boya hakujua ni hospitali gani ndio ameenda.
Kwa hivyo mimi nikaanza kumuuliza, kwani kuna shida imetokea? Akasema ameniambia hajihisi vizuri. Kwa hivyo mimi aliponiambia tu hivyo, kitu cha kwanza mimi nikatoka, nikaanza sasa namtafuta, sijui ako wapi na sijui nitampata wapi. Nikasema basi wacha ni, kwa sababu nimeambiwa I feel vizuri. Mimi nikatoka mbio na mguu. By the way, nilikosa pikipiki, nikatembea mguu kutafuta kwenye nilikuja mguu.
Serious?
Nilikuja mguu kabisa. Haki ya Mungu.
Yeah.
Nikatafuta kwenye nitakupata. Natembea usiku kwa barabara nikikutafuta kwenye nitakupata, nikiomba.
Yeah.
Natembea nikiomba, lakini kabla nitoke pale kwa gate nikaa nimempigia Pastor John. Nikamwelezea.
Yeah.
Nikamwambia hebu tuombe, na yeye akasema all will be well, sisi tunaomba, wewe endelea kumtafuta. Kwa hiyo mimi nikatoka pale.
Kwanza alikuuliza ati kwani mlikosana? I think hizo ni maswali zenye watu hufikiria Just before wedding watu hukosana pia.
Za kawaida. Hukosana.
Yeah.
Imekuwa ni kama ni tamaduni, ni desturi.
Yeah.
Kwa hivyo nikamwambia sisi tuko sawa, wacha nimtafute hospitali nione nitampata wapi. Kwa hivyo nikatoka pale naenda nikiomba, naenda nikiomba nikupate uko sawa, uko salama, nikupate mzima na mimi nami nisipatwe na chochote kwa barabara. Hadi nikafika. Ndio kufika nikapata Edna na dadake. Tunashukuru sana Edna. Umekuwa rafiki mzuri pamoja na hata dadako ambaye hatujabahatika kukaa na yeye ama kujuana na yeye, lakini alitokea pale. Kwa hivyo tukaangalia,
Alifika hospitali, they found me there. Nilikuwa tu nimeinama hivyo, nauliza what's going on, mimi sijui.
Na imagine
You know, walinishika mkono wote wawili and they prayed. Waliomba sana sana sana.
Kwa hivyo kitu cha kwanza hata kabla daktari akupime, Edna pamoja na dadake tayari walikuwa wameingia kwenye maombi.
They prayed. Alafu juu nilikuwa nimeshapigia mom on the other end, akapigia marafiki zake with my dad, they were praying for me. Juu sasa walikuwa wanajiuliza, walikuwa wanasema this is not easy kawaida.
Yeah, it's not normal.
This is not normal because the devil is a liar. One day to your wedding, unakuwaje mgonjwa hadi unaenda hospitali? My mom knows I hate hospitals.
Yeah. Yeah.
So mbona leo?
Na unajua hiyo siku ni siku communicate home because watu walikuwa wamejaa nyumbani na kwenye hospitali na nyumbani ni karibu. Kwa hivyo wangetoka wote wakuje.
Wangekuja, yeah.
The only person I called ni bro. Nikamwelezea, so nikamwambia let's just pray.
Kumbuka it's around 1 a.m. 2 a.m.
Usiku.
hapo, yeah.
Imagine tulikaa pale kwa hospitali tulitoka around 5:36.
Funny thing, sikia sasa ugonjwa nilipimwa naye. Nimeenda huko, nimeanza kutapika. Mimi sijawahi tapika kwa hii.
So the devil was a liar na alishindwa.
Kabisa. Nimepimwa, should we say kitu nilipimwa?
Hapana.
It's a very weird thing.
Alipimwa tu almost everything. Almost, I think the devil alikuwa anajaribu kutupokonya pesa.
Yeah.
Tulipe kwa madaktari. Kwa sababu chenye kilionekana hata hakina maana, maybe tutakisema siku nyingine. So siku ikaisha, nao tumerudi kwa, unajua ningechukua gari, tuna drive pressure. Na nakumbuka kuna ile siku yenye bridal team, wale kuna men ambao niliwapatia gari wakuchukue Kilifi wakulete Mtwapa saloon. Imagine walikuja wakakuacha na wakafuata shughuli zao.
Hii nini nakata kutoka?
Wakafuata shughuli. Hata nilikuwa natafuta ni nini nijipangusie huu mkono kidogo, kumbe iko hapa. By the way, this beautiful set, hii video tunaifanya tuko Mtwapa. Mtwapa Country Resort. They are the best by the way. Ukiwa this area unahitaji place poa ya kufanya kasherehe, birthday party, private meeting. Wako na rooms za boardroom, good hotel, good rooms za accommodation, swimming pool iko, Parking, ample parking.
Swimming pool, a garden.
Chakula chao ni kitamu sana. Reason, this is our first time kutembelea hapa, but I think Tumeenjoy sana na tutapafanya nyumbani.
Tumeenjoy sana.
Anytime tunahitaji kwenda mahali kupikiwa chakula kizuri, Kulala mahali pazuri, tutakuja hapa. Kwa hivyo wewe ukikuwa Mtwapa, Kilifi, Mombasa na unatafuta hoteli nzuri ambayo utaenda ukatulie tu pamoja na familia yako ama wewe peke yako ama ni meeting za biashara, tafuta Mtwapa Country Resort. Ukishafika tu Weighbridge iko hapa tu, sio mbali sana. Yes, so wakawa wanafaa kukuleta saloon.
So yo, that's on Friday. Si ndio?
Was it on Friday or on Thursday?
Hiyo ni sasa that's Friday sasa.
Friday after sasa kuna hizi machangamoto za hospitali zenye unajua hata hatukuwaelezea, kwa hivyo hawakuwa aware.
Tumeshatoka hospitali. But we still have to be okay. Yeah, we didn't explain. Yeah.
Nao mimi naamka asubuhi nikaenda mbio mpaka home nikachukua gari. Bro akanambia
So in this case bridal team washafika, washa set, washaingia mahali wanafaa kulala.
washafika wako mahali. Bro akanambia haufai kujidrive. Ambia, akauliza Kaleso anaweza drive? Kaleso alikuwa ameenda wapi usiku? No, alikuwa ameenda nyumbani.
But anaweza drive.
Anaweza, lakini DL ndo hana. Tulienda driving sote. Sami anaweza drive, anaweza, hana DL. So anything happen na gari itakuwa kwa ngori. Kwa hivyo mimi nikamwambia wacha tu nijidrive. By the way, wewe ukiletwa saloon, mimi nilikuwa nafaa kwenda interview kwa Msenangu FM. Ni imagine wewe umefika kwa saloon wakakuacha, wakafuata shughuli zao, walikudrop wakaenda.
Walini drop, yeah.
Imagine sijui walikuwa wamefikiria nini, ungerudije? Mimi nami nimechukua gari na rush interview.
No, I told them juu walisema sijui they had to rush somewhere ni nini. I told them ni sawa basi. Lava akitoka ulikuwa unaenda interview.
Yenye hiyo
Basi akitoka huko basi atanipitia nichukue.
yenye hiyo somewhere hata sijui ilikuwa ni wapi, kwa sababu at least wangekuwa pale because wanakuwa wanafaa kuwa wasaidizi wako, si ndio? But wakaenda
So me I didn't know ulikuwa umewatuma they wafanye hiyo shughuli wako na mimi.
yenye hata hatujui walienda wapi kufanya nini, tukaiacha. So mimi nina rush, nimefika kwa Kazengo, kuna lori iko mbele yetu, nilikuwa mimi Alfani na Simon Ngwena. Nimefika, gari iko mbele yetu ikakata propela. Ilipokata propela sasa chuma zikatapakaa, zingine zinakuja towards us.
Hivyo unajua tu we have not even sat down to talk about that. That's what happened.
Sikukuelezea maana ungeshtuka. Ungeshtuka. Hata ni sikupiga simu home wangeshtuka.
Nili niambia tu gari imeharibika.
Na sikukuelezea zaidi maana pia ungeshtuka, ungetoka kwa saloon. Kwa hivyo hata nikasema sipigi simu home. Na nikasema because Sammy G na Kaleso wako nyumbani siwaelezei pia. Maana watakuwa wanapiga story na bro wawaambie. So what I did, nikaambia because sasa ile ni accident. Ile lori imekata propeller, chuma ikakuja kwa sababu ilikuwa ghafla, iko hapa, huku kuna gari, siwezi toka kwa lane.
That's bad.
Chenye nikafanya nikatry kuweka ile chuma.
You were driving?
Yes. Nikatry kuweka kile chuma cha ile propeller katikati. Nao ikatoboa ile container ya oil. Ikamwaga oil yote. Yote kutoka kwa Kazengo.
But hakukuwa na magari kwa barabara because that would have been a bad accident.
Ilikuwa so gari yenye ilikuwa the other side. So unajua pale kwa Kazengo kuna hii barabara mpya imetengenezwa. Kwa hivyo wenye wanatoka Kilifi wanaenda Mombasa wanatumia lane yao, wenye wanatoka Mombasa wanaenda Kilifi wako na yao, katikati kuna maua. Kwa hivyo ikakuwa kama safe. Kwa hivyo mimi nikaweka kile chuma katikati, ikatoboa. Oil yote ikamwagika. Kasema kwisha. So hapa hatusemi nyumbani. Nikampigia Mtubei ni presenter kwa sababu sikuwa na namba ya Chigulu, Chigzingala. Nikampigia Mtubei nikamwambia sitamanage kufika kwa interview. Nimepata ngori kidogo hapa. Kanambia wewe sawa, wewe tengeneza hiyo gari na utulie. Usi drive na hata usiondoke. Lakini shida wewe hata ukiambiwa hutasikia. Lakini pole, wacha nimpigie simu Chigulu nimwambie kwamba hutamanage kwenda. Kwa hivyo ni Alfani na imagine Alfani na Simon Ngwena walisukuma ile gari kutoka kwa Kazengo tukaenda mpaka Umoja Raba ndo tukapata garage. Wamenisukuma yani, mimi niko hapo na control mpaka hapo ndo tukatengeneza. Ndo hapo sasa nikakupigia simu, nikapigia kina nini, kina Sylvester na Sami, wakaniletea oil kutoka Mtwapa. Wakaniletea oil, fundi akachukua ile akaenda ichomelea, akakuja tukatengeneza, akaiweka sawa. Ikabidi sasa tumemaliza.
Ndo nikakupigia sasa, nikakukujia Mtwapa.
No. So ukinipigia mimi simu yangu tena imekufa kwa salon.
Lakini tulikuwa
Niliomba mtu simu.
uliomba simu ya.
So what happened tena? Guy, kulikuwa tu na chaos on top of chaos.
Uliomba simu.
Simu yangu ilizima out of nowhere. Na mwenye tulikuwa na yeye, maid of honor, alikuwa amerush mahali. What was it about? Alikuwa ameenda kutengeneza wig. So we were supposed to link up after my nails are done and my lashes are done. Simu yangu ikazima. Mimi niko Mtwapa, sijui anybody, I don't know anywhere.
Hujui Mtwapa.
Nikaomba tu mtu simu, huyo nail technician, nikakupigia simu.
Advantage ya kukram namba ya bwanako.
Yeah. Nikakupigia simu nikakwambia manze simu yangu imezima. Na sijui Lily ako wapi. Sijui namba yake ya simu because I was supposed to go do my hair. So I didn't do my hair. Tukaenda, ukaniambia basi kama umemaliziwa enda place fulani, uliniambia Weighbridge.
Tulikuwa tumeacha gari inaoshwa.
Mkatafuta kiatu, you didn't have your shoe.
Yes, imagine sikuwa na kiatu.
That's on Friday.
Friday.
Watu wageni wa Nakuru washaanza kukuja.
Yes.
Sisi tunafaa huko kuwapokea, but sisi tuko huko bado tunang'ang'ana na vitu zingine.
Kuwapokea hatuko. Yaani sisi tulikuwa tunajifanyia vitu vyetu. It's our wedding but vitu tunajifanyia wenyewe, hatutulii. Tunafaa kupokea wageni, yani hatujui kudelegate duty. Sisi tunataka kujifanyia vitu pia perfection, but kwa wale wote ambao walitusaidia tunashukuru. So nao tumeshamchukua mke wangu, tumeingia kwa gari Mtwapa, tunarudi Kilifi. Tukawa tunaenda tu tukifurahia nyimbo.
Oh, kufika hapo Weighbridge babe, nimeomba mtu simu nikupigie. Sasa after nimeshatoka kwa after nimetoka kwa salon, hata nasikia tu niko emotional tukisema hii story.
Akafikiria ni mwizi pia.
After nishatoka kwa salon, nimeenda kwa Weighbridge venye tu umeniambia, kumbe nimeenda the wrong place. Nikaomba mtu alikuwa hapo.
Wewe ulisimama the other side.
Yeah, nikaambia mtu mwenye alikuwa hapo, naomba simu nipigie mtu simu mwenye tunafaa kukutana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia tumepoteleana na simu yangu imezima. Tena akaniambia kimi hata sina credit, wacha nikuitie urafiki yangu. Rafiki yake akakuja akasema tu, madam unataka tukusaidieje? Naomba simu nipigiane simu wakuja wanichukue hapa. Akaniambia he, na venyewe ni mrembo. Mimi sikuamini. Siku hizi wanatumianga watu wasichana warembo watu con. Nikamwambia sasa the way I'm so frustrated. Mtu tena ananiambia nataka kumcon aje?
Kumuibia.
Aki I cried. Namwambia, so I'm talking while crying. Ni bwanangu.
Ulilia?
I cried. So that guy ananiambia mueleze vizuri ni nini.
Jamani.
Nikamwambia kesho ni harusi yangu aki. Na tumepoteleana na bwanangu, sina simu. Hivyo venye naongea ndo nilikuwa naambia sina simu. Na tumepoteleana na bwanangu. I'm just asking you nimwambie exactly mahali niko. Juu mimi ni mgeni huku. Akasema yeye venye umejieleza hivyo madam, I am very sorry. Unajua sisi tunaogopa siku hizi wasichana warembo hao ndo wanatumika sana. Kama ungekuwa mwenye una sura mzuri ningekupatia.
We.
Akanipa simu yake nikakucall, I told you where I was, ukafika. Nikaingia kwa gari.
Yeah.
Hatukusalimiana. Hata I didn't say hi to Simon and Alfani, hata sikutaka hata kuangalia.
Akina Simon na Alfani. Hukujua ni nani ako huko.
Hata I didn't want to angalia nyuma niangalie ni nani. Tukaanza kwenda tuna safari na kuexplain ya frustrations mimi nimepitia, kumbe hata umepitia zako huko.
Sasa tukachanganya frustrations zetu.
Yeah.
So imagine, sijui kama Alfani na Simon wali notice kitu
But then we apologize. I personally apologize, Simon and Alfani.
huku wasalimia.
Haikuwa intentional.
Yeah, imagine tunarudi sasa, sijui kama mliona Alfani na Simon.
But Simon kuna time alisema pole Shem, na hata hakuna mtu amemwambia anything.
Ilifika mahali yeah.
Alisema tu pole ni Shem, Shem pole.
Simon alikuwa so sorry na sisi.
Yeah.
Sema by the way, kwa nini inakuwa hivi jamani? Na vile anaongea polepole Kitanzania.
Okay.
But thanks bro Simon, kwa sababu wewe kutoka Tanzania ulikuja tukakaa pamoja kutoka Friday. Nashukuru sana. Tukirudi, hiyo ni incident yenye labda tulilia mbele ya watu hawa wakiona. Sijui kama mliona, we cried, I was driving
Yeah. We made a mistake.
ya kulia ya Alfani.
Hiyo song ya nani ikaingia. No.
No, ya Obby Alpha.
Ya umenipima. So nimenyamaza mimi nimeface window hivi nafikiria tu hizi stress tunapitia.
Umenipima.
Hizi ni story gani hizi?
So ya nilikuwa na drive, then ilikuwa imetoka ya Alfani ikaingia ya Obby Alpha ya Umenipima.
Na where you are driving. Yeah.
So kwa sababu umenipima ya kwamba naliweza hili, Machozi yalitoka.
Yeah. So mimi nalia nikiangalia hapa hivyo.
Nikaambia Mungu,
But sitaki uangalie, najificha. Ni ile kidogo kidogo.
sana mimi nalia nikiangalia kando.
And you're driving.
Ndio usinione, juu ungeniona ungelia. Kumbe na wewe ulikuwa unalia.
Yeah, so mi nalia nikipanguza, then nikasema wacha ni break hii nini hii moment, we start talking about different things. Juu sikukuangalia hivi machozi zina roll hivi, you're tearing.
Ukiniangalia. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kujipanguza na drive, cause ningejipanguza ningeziba macho na sijui mbele kuna nini.
Juu you're driving. Yeah, kukuona ukilia sasa hata mimi sasa ndo nikalia sasa freely.
So ilikuwa moment ingine challenging.
Yeah, we cried, we cried sana.
We cried a lot, we cried a lot tukiwa pamoja. Ya tulilia, lakini hatukutaka pia watu wajue tunalia.
Yeah.
Tulilia privately.
Because we want to stand strong.
Yeah, tukue strong, kumwomba Mwenyezi Mungu ya kwamba atukamilishie hili jambo likuwe successful na kila kitu kiende sawa. So we thank God.
Na at that moment tunalia, mwingine ananipigia bridal team anacall ati manze tumefika na tunasikia njaa, tutaweza kula nini ama
Alafu jue sisi by the way hata breakfast tulikuwa tunashindwa kukula.
hatukuwa tumekula since the previous day, tulikunywa yogurt.
Exactly.
Yeah.
Tunakunywa yogurt na soda kwa barabara. Nakumbuka hata Sami, unakumbuka Sami Msalame akikwambia make sure Kai anakula. Kwa sababu Sami Msalame alikuwa tuna spend time nyingi pamoja, anaona sikuli.
Anaona haukuli.
Angel Janes
So mtu mwenye anafaa ku make sure unakula pia yeye hakuli.
yeye naye hakuli. Angel Janes naye ni yeye anasema mnafaa kukula, mnafaa kukula. Hai, mnafaa kukula. Kulini, kulini.
It's hard, it was hard.
Kulini. Lakini hata hiyo appetite pia haikuwa.
Hakuna hata food ikiwa hapa you can't eat.
Haikuwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu licha ya changamoto zote ambazo tulikuwa nazo, lakini kila kitu kilienda sawa. Nadhani tunafaa kumalizia hapa. Tutamalizia hapo. Tunataka kuwaambia watu kwamba
On our wedding day that morning tumeamka, our madam, my bridal team was so fun. We went through a lot of challenges, but they really supported us. At 2 a.m. wakanifanyia bridal party. 3 a.m. tukaanza makeup. Guess what? Sauti yangu ikapotea. Ile ugonjwa ya jana haiko imeisha vizuri. Sasa sina sauti.
sauti ikapotea kabisa na usiku.
Yeah, in the morning sina sauti. I'm whispering. Hata on our wedding day I was not myself kabisa. See, you noticed?
Yeah.
Mi mwili yangu tu ilikuwa imechoka choka, but I was like lazima this is our wedding day.
Yeah, it's our day.
Lazima na watu hata wasijue. Yeah.
Yes. But we thank God.
Hata there was a time nilikuwa nimeenda tu off, sijui we were doing something and then I saw comment Facebook kwa mtu alikuwa anasema bibi harusi ni kama hakuwa anataka hii harusi, alikuwa ameboeka, but I was actually not feeling well.
Yeah, kuna changamoto tu nyingi ambazo tulizipitia, lakini tunashukuru kwa sababu tuliomba na wachungaji wengi walikuwa wanatuombea, kanisa mlikuwa mnatuombea.
Yeah.
Tunashukuru sana kanisa zote ambazo zilisimama na sisi, wachungaji wote ambao walisimama na sisi, marafiki zetu ambao mlisimama na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho, hamkutuchoka kwa sababu na wale wote ambao walifika, mashabiki zetu ambao mlikuja, watu walikuwa wengi.
Kuna wenye mashabiki wako walitoka very far.
Wengi mlitoka mbali sana. Tulikuwa tunaona comments zetu kwamba hatukuzijibu kwa sababu ni dharau ama jeuri, hapana. Zilikuwa ni nyingi, watu wengi walikuwa wanatuambia kwamba wamekuja, na tunashukuru mlikuja wengi, mlikuja kwa wingi. Hatujapata nafasi nzuri ya kuwashukuru, kwa hivyo tunachukua nafasi hii ya kipekee kabisa. Tusipowashukuru tutakuwa basi ni wachoyo wa fadhila.
Yeah.
Kwa hivyo tunasema asanteni sana kwa kusimama na sisi, kwa kutuombea na kwa kuja pia kwa uwanja tukasherekea pamoja. Uwanjani kweli kulijaa. Mtu aweza kuwa hatukuweza kuonana, lakini wewe ulikuja. Kwa hivyo tunashukuru sana, na muendelee na upendo huo huo, muendelee kutupenda na sisi tunawapenda sana. Na mimi naitwa Presenter Kai, mke wangu hapa anaitwa Diana.
Wacha tu mi nimalize then you close, yeah.
Nimalize. Okay. Tuko na dakika 2.
Okay. So mimi yangu tu ni kusema to advise those planning a wedding, those who are thinking or praying one day wakuwe na wedding. Above everything else, even as you plan your wedding, hizo vitu zote mmekuwa mkitaka kufanya kwa wedding yenu, above all, pray.
Yeah.
Pray, pray, pray.
Very important.
The devil is not happy. Watu wataongea vibaya, but most importantly, pray, because the devil pia hafurahii beautiful things. Hizo chaos zote ni shetani tu. Mungu haezi ruhusu Bad things to happen on a beautiful occasion.
Yeah.
So above everything else, just pray. Omba kabisa, both of you. Mshikane watu wawili and you pray for your day.
Na msichoke kuomba, Msichoke kujiombea.
Msichoke.
Tangu ile siku ambayo mtasema kwamba tumeamua kwamba tunataka kufanya hili jambo, basi shikaneni pamoja, muombe, na Mungu ni mwaminifu. Maombi hayajawahi kuangusha mtu yeyote, na unapomtumainia Mungu kila kitu kinaenda sawa kabisa. Kwa hivyo Mungu ni mwema.